Zanzibar kuna mabenki mengi sana, matawi mengi sana ya mabenki.
Mm.
Pia kuna maduka ambayo yanauza Tanzanite,
Eh,
lakini Tanzanite hizo zipo, kuna wengine wanauza Tanzanite original na wengine wanauza Tanzanite fake.
eh, eh,
Ili ujue Tanzanite original ni ipi na fake ni ipi, kwanza lazima uwe na mashine ya kupimia.
mm,
Mimi nilizigundua siku moja, mimi nina mashine ya kupimia madini nilinunua Italy nilipokwenda Italy mwaka 2015.
eh, mm, mm,
Nilipata kule na nilipata ile kwa sababu nilikuwa na rafiki yangu mmoja, dada yake na aliyekuwa waziri mkuu wa Italy yule Silvio Berlusconi.
eh,
Dada yake ndo alikuja huku, mimi nilikuwa tour guide wake na nilikwenda naye Italy.
mm, eh,
Sasa wakati namtembeza huku, nilinunua madini ya Tanzanite, alinunua mengi.
mm, mm,
Kwa hiyo kufika kule akanunua mashine ya kupimia, na yeye ndo alinishawishi mimi mpaka nikainunua.
mm,
Ni nzuri sana na binafsi inaniingizia kipato hiyo mashine.
mm. Hiyo mashine.
Sasa tupitie hapa tutokee pale kanisa la Roma turudie hivi.
Ah,
Ukiwa na mashine unagundua ipi nzuri, ipi sio nzuri.
una ipi nzuri, ipi sio nzuri?
Lakini kama huna mashine, zile ambazo sio nzuri zinapendeza, zinang'aa sana kuzidi zile ambazo ni nzuri.
Mm, ni nzuri. Ah, unaweza kukuta zote ni Tanzania lakini
Zote ni Tanzanite, lakini kuna nyingine sio sahihi.
mm, sio nzuri zaidi. Mm.
Haya yote ni maduka ya kitalii, ambapo nyumba hizi zilikuwa nyumba wanaishi watu.
Ah, ah, ah,
Lakini baadaye sasa watu wamewekeza wekeza, wamekodi, wamenunua, wengine wameuziwa, wamejimilikisha, tayari imekuwa maduka chini yanakodishwa, juu watu wanakaa na wengine wanakaa kwa kukodi, wanalipia.
mm, mm, ah,
Lakini hayakuwa malengo ambayo yamekusudiwa toka mwanzo wakati yanajengwa majengo haya.
naelewa. Mm.
Haya yalijengwa watu waweze kuishi free.
Ah, ilikuwa bure kabisa.
Watu waishi free bila malipo yoyote, kwa sababu huyu makusudi ya huyu aliyojenga alijua kabisa watakaoishi hapa ni wale watumwa ambao wameachiwa huru wakiwa hapa, hawana pa kukaa.
Ah, baba, ah, okay.
Hakuwa na mategemeo kwamba kuna watu watahamia tena kuja kuishi.
Kuja kuishi. Ah,
Hakuwa na vision ya kwamba watakuja watu kuja kukaa ili mji uongezeke.
ah, okay. Mm.
Hili ndio kanisa la Roma,
Ah, okay.
na pia kanisa la Roma hili ni kanisa la kwanza Roman Mezania.
Mm.
Waambie kama unajenga kanisa.
Umenunua maji? Unanunuaje maji wewe? Kwa hili ndio kanisa la kwanza la Roman Catholic.
Ngoja nipige picha kuna utapata sehemu.
Upo mlango mmoja pale, ni mzuri sana kwa kupiga picha.
Picha.
Mgeni yote pale kwenye ule mlango hauvuki, lazima apige picha pale.
Ah, lazima apige picha.
Ni mlango wa Kihindi.
Ah.
Basi nipitisheni hapo kwa Mshamata tembeni. Baraka,
Wa alaikum salam.
Sasa hivi unakaa maeneo gani kwa hapa Zanzibar?
Na?
Hapa Zanzibar uko maeneo gani?
Nimefikia kule maeneo ya Mbweni kule.
Mbweni.
Eh, Mbweni. Ah, niliona mjini huku gharama sana.
Eh?
Niliona huku gharama sana.
Gharama sana.
Hoteli unakuta za kinani za kawaida sana.
Kule zipo guest house, zipo hostel.
Eh.
Zipo guest moja shilingi 40,000 kulala.
Wapi?
Huku karibu na Kiembe Samaki pale.
Ndio samaki sija.
40,000 ni room nzuri sana.
Sana.
Na asubuhi unapata breakfast.
Ah. Itabidi labda safari ijayo nikija. Yaani Kiembe Samaki ni mbali sana mjini.
Kiembe Samaki ni njia ya kwenda huko Mbweni.
Ah, kwenda huko Mbweni. Ah.
Ni njia ya kwenda Mbweni. Yaani Kiembe Samaki na Mbweni haiko mbali.
Haiko mbali. Ah, okay.
Unapita Kiembe Samaki unaenda Mbweni.
Ah, ndio naenda Mbweni. Ah.
Huo mlango ni huu.
Ah, ndio. Hamna shida.
Hizo ndio zinasababisha wageni wapige picha hivi vitonye vitonye.
Ah, hizo vitonye vitonye. Ah, hivi ndio naonaga watu wengi wakija lazima wapige.